Mtu anagonga mlango. Anyway, kwa sababu kama mlinzi amemruhusu aingie, basi hana madhara. Huenda ndo bonge la dada huyu amerudi. Huenda kipenzi changu bonge la dada amerudi, amerejea nyumbani. Karibu ingia kipenzi changu la Azizi. Ona stupid woman in front of me. Bikachala, umekuja nyumbani kwangu, unataka nini? Na umevaa taulo tupu. Usinitolee macho Bikachala, nimekuuliza umefata nini nyumbani kwangu? Halafu kibaya zaidi umevaa taulo tu. Yaani sipati picha kwamba huko umepitia njia gani, vichochoro gani hadi kufika nyumbani kwangu kwa hali hiyo. Mimi sitaki kutolewa macho. Nimekwambia nijibu, usinitolee macho. Wewe umekuwa mwenda wazimu. Upwiru unakuchanganya zaidi hadi unakuwa mwenda wazimu. Saizi unakimbia kimbia tu uchi barabarani. Unakuja kwenye majumba ya watu bila taarifa yoyote ile.
Hapana, calm down Gulam, ni hali ya kawaida tu. Kwa spidi ambayo nilikuwa nakimbia nayo kutoka nyumbani kwangu hadi kufika hapa kwako, nadhani hakuna mtu yoyote aliyofanikiwa kuniona vizuri zaidi ya mlinzi wako tu hapo getini.
Hilo kwanza mimi halinihusu. Umetembea barabarani huko uchi, watu wamekuona, hawajakuona. Kama ni kudhalilika unadhalilika wewe, sio mimi. Mimi nataka kujua umefata nini nyumbani kwangu. Na mara ngapi nakwambia Bikachala kwamba mimi sikutaki. Sihitaji unifuatilie fuatilie, achana na mimi. Kwa nini hutaki kunisikiliza wewe binti? Eti binti tena. Wewe bibi una nini wewe?
Mimi kwa kweli sina chochote kile Gulam.
So why you follow me every time? Kila muda unanifuatafuata wewe unataka nini kwangu? Eti Bikachala nakuuliza, naomba unijibu. Unahitaji kitu gani kwangu? Unataka roho yangu? Unadai fedha, labda uliniazima pesa mimi nimesahau, unataka nikulipe?
Hapana. Mimi sikudai hata senti 5 Gulam. Sikudai hata gwala. Utakuwa ni upwiru wangu tu mwenyewe.
Sasa hebu jaribu kuwa mwelewa Bikachala. Nishakwambia sikutaki, na unapata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwa mwanaume ambaye hakutaki? Wewe unataka kuambiwa mara ngapi ndio uelewe? Sikutaki, sikuhitaji kabisa. Hebu leo ukipata wasaa nenda kasikilize wimbo yule msanii, sijui yule ni comedian yule anaitwa Mr. Mwanya, sema ukikataliwa katalika. Wewe kwa nini ukataliki wewe? Mimi sikutaki, hebu toka nje kwanza. Usinitolee macho, toka.
Hapana, Gulam. Mimi bwana nina shida. Nimeshindwa tu kuja kujielezea mapema, lakini kiukweli kilichonileta hapa si kwamba mimi nakutaka, nina shida mwenzio. Mimi mwenzako nimeingiliwa na mapepo nyumbani kwangu. Ndio maana unaona nimekimbia hivi, hata nguo zenyewe sijavaa. Kuna mapepo yameingia ndani kwangu.
Sasa umekimbilia kwangu, mimi ni Mwamposa. Mimi nimekuwa Mwamposa. Sina uwezo wowote ule, sina upako wowote ule wa kutoa mashetani, mapepo sijui manini. Uwezo huo mimi sina. Nenda kwa mchungaji, tafuta mtu wa dini, aidha shehe au mchungaji aende akakusaidie. Lakini mimi I can't do that. Siwezi kufanya hivyo, ondoka.
Basi naomba hifadhi kwa leo tu, nibaki kwako, kesho nitarudi nyumbani kwangu.
Bikachala, nimekwambia ondoka, usinivuruge. Nina stress nyingi sana kichwani hapa. Usitake nikufukuze na mapanga. Na usirudi tena hapa, sawa?
Sawa. Afande, siku ya ngapi leo nipo hapa kituoni? Kama sikosei, leo itakuwa siku ya ngapi? Leo tumekuwa rest juzi vile. Leo itakuwa siku ya 3. Aha. So how do you feel my friend? Kumfungia kijana mwenzio rijali siku 3 mfululizo shelo bila kosa lolote lile. Wewe unajisikiaje mjomba? Usiseme hujafanya kosa. Bado tupo kwenye uchunguzi. Lazima tufanye utafiti kwanza tujue kama kweli ile tukio limefanyika la kumteka Bikachala na wahusika ninyi, kwa sababu shahidi wa kwanza tayari tushampata. Yule mlinzi security wa pale katika baa ya Sunrise amesema kila kitu kwamba rafiki yako ambaye ni kundi moja na weye ameonekana akimchukua Bikachala, na Bikachala hadi leo hajaonekana. Japo tetesi tunasikia Bikachala anaonekana huko mtaani, lakini bado tunafanya uchunguzi na ukweli bado haujajulikana vizuri. Mko slow sana washikaji. Yaani ingekuwa mimi ndo afande, hili swala lingekwenda mputa mputa hadi ukweli ungejulikana. Bikachala inasemekana yupo mtaani anandunya ndunya, lakini Kitundu ndo haonekani. Kitundu ndo amepotea. Kwa hiyo nyewe mngetakiwa mumkamate Bikachala, mumweke ndani, yeye ndo amemteka Kitundu, sio kwamba sisi ndo tumemteka Bikachala. Bikachala kamteka Kitundu. Hizo ruma zisie tumezisikia na tunafanya uchunguzi. Hadi hapa ninavyokwambia tumekwenda kwa Bikachala zaidi ya mara 10 hatujamkuta.
Tumekwenda ofisini kwake zaidi ya mara 10 hatujamkuta. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kumtafuta Bi Kachala apatikane. Kama watu wanasema wanamuona Bi Kachala ambaye inasemekana ndo katekwa, halafu alomteka haonekani. Kwa hiyo tunamtafuta Bi Kachala, tukimkamata lazima yeye aje atuambie huyo Kitundu yu wapi, lakini hatuwezi kukuachilia kwa sababu ushahidi bado, tunafanya uchunguzi. Ukikamilika uchunguzi tunakuachia. Ayeni, asha kwa mfano sasa uchunguzi umefanyika na ukweli umejulikana kwamba Bi Kachala yeye hajatekwa wala nini. Ni upwiru wake tu yeye mwenyewe na umalaya wake, na Kitundu ndiye aliyetekwa na Bi Kachala. Halafu mimi muda huo huo mmeniweka shelo siku 3. Ehe, halafu uamuzi gani utakaofanyika? Hapo sheria itafuata mkondo wake. Mkondo hichi. Mimi hapo sihitaji mkondo wa sheria te. Ninachokitaka mimi kama Bi Kachala yupo anandunya ndunya, halafu swala la kumteka si kweli, ni udanganyifu na upwiru wake, basi mimi nitahitaji nilipwe na nitalipwa pesa ninazozitaka. Hapana bwana we, sheria itafuata mkondo wake.
Mimi nataka pesa.
Haya, itajulikana huko mbele ya safari kwamba je, unapaswa kulipa ama tutaangalia, sheria zipo bwana we. Afande, mimi nitalipwa kiasi cha pesa ninachokitaka, we subiri uone. Sidhani.
Bimlole, kwani kuna ishu gani inaendelea? Maana naona mnachukuana tu na ndugu yangu, mnakwenda huku, mnakwenda kule, mnarudi, mnaingia chumbani, mnatoka. Sielewi kuna kitu gani kinaendelea hapa. Huwezi kuniambia kweli kwamba ni changamoto gani imetokea huku?
Zumbe, mimi sahizi nimekuacha. Nimekuacha kabisa, sitaki kukusumbua hata kidogo. Hutasikia nakwambia kitu chochote kile kuhusu maisha yangu. Wewe endelea tu na watu wako wa TikTok, tapatapwa, endelea kushinda humo TikTok. Mimi sitakwambia chochote. Naomba uniache.
Lakini mie ni mumeo Bimlole, nina haki zote za kujua kila kitu kinachoendelea kwenye hii nyumba. Usinifiche. Najua tumegombana kwa sababu ya yule mtoto, mimi potelea pwete. Nimekubali lile si janangu mie, nimeachana nalo, lakini nataka kujua ni vitu gani vinaendelea. Mbona unachukuana na ndugu yangu Mgunga, mnakwenda huku mnakwenda kule, unashindwa kuniambia kweli ni kitu gani kinaendelea?
Achana nayo, wewe endelea na tapatapwa. Au leo hauna watu humo TikTok? Endelea na watu wako hao, ndo unawasikiliza zaidi ya mke wako. Endelea.
Kafala litizame pale. Najua Ngunga kaenda kukusainisha pesa wewe. Kila mwezi unalipwa 300,000. Najua kila kitu nakifahamu mie kinachoendelea. Usijifanye unanificha mie.
Hebu acha hayo mawazo yako potofu. Wala si hivyo. Mwanao Shemtoi amekamatwa kwa kesi ya utekaji. Wamesingiziwa kwamba wamemteka Bi Kachala. Hivi ninavyokwambia wamemtia selo huko kituo cha polisi.
Haya jamani, tutaptapu, kumeanza kuchangamka. Kumechangamka, niliwaambia lile toto ni jambalika. Lile jizi kupitiliza, linavuta sigara, linakaba watu, amemteka bibi wa watu huko Bi Kachala. Sijui kama amemwacha salama. Lazima tu atakuwa amemlaladana hawa. Tutaptapu jamani, share live taptapu. Nataka sasa kama inawezekana twende kituo cha polisi huko huko tukamuone Shemtoi alivyofungiwa jela mpumbavu yule.
Wezumbe.
Jamani, tuendelee kutaptapu kwa nguvu. Huyu Jafari Mpina anasema, Zumbe, kumbe bwana wewe ni mtu wa maana sana. Una duka la nguo Kariakoo na hausemi. Ndiyo duka ninalo. Ninalo, ulikuwa unanichukulia poa. Nina duka la nguo linaitwa Zumbe Fashion, lipo pale Kariakoo Msimbazi B. Ukifika kwenye lile jengo la DDC lile, gorofa lile la DDC, ukiingia underground ya Magufuli, utakutana na duka limeandikwa Zumbe Fashion, lile la kwangu lile. Nauza nguo kwa bei rahisi kabisa, nguo nzuri za kisasa nzuri kabisa. Njoni pale mtanikuta Zumbe Fashion. Tuendelee kutaptapu. Shemtoi kanigwa huko. Shemtoi na Kitundu amemlaladana Bi Kachala. Shemtoi kakamatwa huko jela.
Wezumbe, hii kesi iko kwenye upelelezi. Hebu naomba usiongee na watu wako wa live ujinga wa namna hiyo. Kaa kimya.
Wacha kunifokea kikulani na hivyo wewe mwanamke. Hebu niwache. Askari wanakutafuta sana bosi. Washakuja hapa zaidi ya mara 5. Na hisi washajua kwamba upo.
Kwa hiyo tunafanyaje Rashidi?
Jitahidi kujificha tu Bi Kachala. Na hii sehemu sio salama sana kwa sababu huwa wanapenda kuja kuja hapa ovyo ovyo. Mlango unagongwa huo. Kuna mtu anagonga mlango Bi Kachala.
We nani?
Afande Kwicho.